Taarifa ya habari toka idhaa ya Kiswahili ya RTNK, taarifa ambayo tumeanza tukizungumzia kuhusu namna gani liwali wa jimbo la Tanganyika Zoe Kabila Mwanza Mbala ameondolewa madarakani siku ya 4 tarehe 6 Mei mpaka lemi hiyo nikisha uchaguzi wa wanabunge kunako jimbo la eneo hiyo, nafasi ambako wanabunge 13 zidi ya 15 wamechagua kwa ajili apate kuondoa madarakani. Imekuwa uchaguzi wakati liwali Zoe Kabila pamoja na wanamemba wa serikali hawakukuweko, na kulingana na duru zinazokuwa za mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zasema ya kwamba Zoe Kabila amezuiliwa katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila kuweko kwa mafasirio yoyote. Huyo ameshutumiwa namna ya maongozi mabaya, kupora mali ya serikali katika jimbo hiyo na pia uongozi ambayo haufanani kwa hakikisha wanabunge wa eneo hiyo. Mwizi moja akachomwa, mvunja noti moja na mwanachuo akajeruhiwa. Matokeo ya operation ya wizi ulioripotiwa tarehe 6 Mei 2011 kunako eneo za Karali tunakuwa katika mji wa Bukavu. Wavunja noti kusambazwa, wanachuo katika hasira. Hali imekuwa ya vurugu kunako kampisi ya Karal, nafasi ambako pameripotiwa kuwa ISTEM, IOB na ICB. Kulingana na duru za mahali, ni wizi ambao umeendeshwa na watu wenye kumiliki silaha dhidi ya wavunja noti mahali pale. Ni wanachuo ambao wamefuatilia hadi kushika moja na ambaye amechoma mahali hapo. Hali imekuwa namna gani? Moja kati ya waanga washuhudia.
Bajambazi ndio wenyewe walifika hapa, tulikuwa en pleine action, tuko tunafanya kazi. Mimi niko hapa na ba client na mwenzangu niko pale, wakakia bakamtia kache mshingo, kumbe mwenyewe yuko na arme iko nyuma yangu. Sana na mimi niko napenda nikusanye venye nilikuwa nayo, makuta zilikuwa pale, nataka kuziweka, ndio akaambia mwenzake piga masasi. Kwenye nageuka naangalia bawili biko nyuma yangu na masasi, banapenda banitire, nikaruka mimi mkuruka, ndio bakapiga mumeza masasi. Tellement que mwenzangu alikuwa shakache, yeye hawakumpiga masasi, yeye walimbeba tu sakoshi na.
Wakiwa na hasira kubwa, wanachuo hao wameshuka barabarani kwa kuomba ya kwamba usalama upate kuboreshwa. Wamekuwa pia na silaha ambao wamenyang'anya mmoja kati ya warugaruga hao na ambao wameachia wakuu viongozi.
Tunaingia barabara paske kuko situation mwenye napita kule bana, donc banafikia mtu mmoja alikuwa anafaa mabitu ya Airtel Man, banamufikia pale, banamuiba makuta na banatire mabal kwenye tunasema tu biko tu hapa il se peut que watu bambali ndio tunafaa musako mu quartier kule, tunabana mwingine umoya ndio tunamwache vikarali. Naomba wakuu viongozi wafanye kazi yabo comme se doit.
Upande wake liwali wa jimbo Théo Ngwabidje Kasi amehaidi ya kwamba usalama ni moja ya kazi ambazo zimekuwa zikiendeshwa na kuboreshwa katika jimbo la Kivu Kusini.
Nita convoquer général wa armée na général à la police na directeur wa ANR pour que tuikale ensemble, tutumike, tuangalie comment on va attraper ces gens-là et remettre la sécurité ku site yenu.
Katika umati fahamu ya kwamba moja kati ya mabandia ameuawa, moja kashikwa na moja mwanachuo ambaye ameumizwa. Shirika la raia tarafani Kabare yalaumu hali mbaya ambamo wameishi wafungwa na kualika wakuu viongozi kufikiri namna gani ya kuboreshwa hali ya eneo hiyo. Wameyasema kisha kufariki kwa mfungwa moja kwa jina la Bitenda Ndabira ambaye ni mzaliwa wa Minova katika tarafa la Kale, alifariki katika gereza hiyo. Kulingana na shirika la raia la Kabare, kama vile kasema Emmanuel Bengea, mfungwa huyo amefariki kwa kukosewa kwa chakula na madawa. Wamealika wakuu viongozi kufikiri namna ya kuboresha mambo ya afya na pia malisho mazuri katika gereza hiyo. Ligi ya watumiaji nchini Kongo Kinshasa tawi la Kivu Kusini ya omba kwa kirahisi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi kujihusisha mwenyewe ili kuweka kando ndio ambao wameita kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wakaaji wamekuwa wakilaumu. Ameyasema katika mazungumzo na upasha habari na televisheni Ngoma ya Kivu. Mizo Kabare akasema ya kwamba ni mojawapo ya vitu ambavyo vimepelekea wakaaji kupata kuporwa.
Tungeomba viongozi ya Kongo waishi sa vile watumiaji, wawaze sa vile watumiaji, wawaze sa vile raia na waangalie kisi raia anaishi, kwani utaweza kuwa uko mkubwa labda unakamata ma decision fulani fulani, Labda wewe hazitakutatiza, lakini ule mtumiaji mdogo ule mwananchi ule mdogo ule itakuwa imemtatiza sana. Sasa tunaona kama hii rame, tax rame inakuja kuampeshe au kuzuia watumiaji wa Kongo ili wahusiane, wakomunike. Na pale inaonekana kama iko jambo mubaya sana, na unajua kama domaine ya communication ni domaine kabisa yenye iko très vital. Donc maisha yote leo ni tout autour ya ile communication. Sasa kitu kia kusema ni hivi, ile tax tayari wanaanza kuilipisha, lakini hawakuelezea watu waziwazi mambo inaenda namna gani. Unasikia? Ya pili, wachaguliwa wetu mbele watie masheria wakwe pia wanagusia ngambo yenye inaelekea maoni ya raia ni gani kuhusu ile tax. Ya tatu, tungoomba pia mkubwa wa nchi President Tshisekedi aangalie kisi jambo atajiingiza ndani na atupatie solution. Tunaomba watumiaji wote wa Kongo, sasa mnajua wamelamuka tayari, na tunakuwa tukihusiana na sisi wote tunasema hii tax tuipinge, hii tax tuikatale.
Wanamemba wa muungano ya kizalendo Laissez Kabare Vivre wamelaumu namna gani? Wamesema ya kwamba wakaaji wamekuwa wakizulumiwa na kulipa ushuru katika vizuizi ambavyo havistahili pamaga. Wamesema wakati wa kupiga goti walioendesha katika eneo hiyo tarehe 6 Mei 2011 na wakati ambako wakuu viongozi wa Kabare wametupilia mbali shutuma hizo zote.
Sifle ndani ya kinywa, vuvuzela mkononi, hawa wamefunga barabara na kuweza kuzuia mwenendo bora wa kazi eneo hiyo. Wanazania kuwa mipaka ambayo imeweka pamaga na ile inayopatikana mbele ya jela ya eneo hiyo zinatumiwa vibaya. Wanasema pia kuchukizwa kuona ya kuwa pesa zinazotolewa kwa ajili ya kuweza kujenga barabara zinatumiwa vibaya kabisa. Barthelemy Mwambusa, coordonata wa Mouvement Laissez Kabare Vivre, ambaye anaomba kwake administrator wa tarafa la Kabare kujihusisha na swali hili ili kuweka nukta kwa shida zinazopita siku kwa siku.
Hiyo barrière iko déjà na miaka karibuni 4. Hapo wanalipisha gari ya lori ya kubeba majiwe, wanalipa 3500, magari nayo zinalipa 1000 francs, na tunaona balabala haijengwe, haiko réhabilité. Tulisema wataorganiser sit-in. Après pale tulienda pale kubaroulage après prison centrale ya Kabare na territoire, tukasema tutaita population tumanifeste, kwani au roulage nao wanalomba 1000 francs kugari na 500 francs kwenye moto, na wanatia misumari mbalabala malgré mauvais état ya balabala yetu. Tulisema utalika raia malgré walishafunga 7 parmi ba manifestants leo wako mukasho ase bakuwa basema batufunge, hatuko najuza kama talala kule, mais tuna uhakika kwamba watatoka na mufutur tutaita population cette fois là sio tunaandamana, kwani ile hiyo barrière tulitosha pale Maga tukaibeba kwa ate, tuko na chunga ate peke na mwami wairudishe tena au warefleshie tena ingine ma proposition ya kufanya ili tupate balabala iko accessible na kufika kwa hospital.
Alipozungumza na radio na television Ngoma ya Kivu, katibu tendaji wa shefria huko Pakabare Olivier Kalimbiro amejulisha ya kuwa ni tangu siku nyingi wanaalika wanamemba wa muungano huu ulioendesha maandamano kuweza kukutana ili wazungumze pamoja, ila hadi sasa hakuna jambo lolote limefanyika. Olivier Kalimbiro amejulisha ya kuwa pesa hizi zinazotolewa zinakuwa zikisaidia kwa kuweza kulipa wakantonie kwa kuweza kulinda barabara hii katika hali nzuri ambayo haijaharibika kama vile wanamemba wa muungano huu wanakuwa wakijulisha, na wanaalika wanamemba hawa kuweza kuchunga haja ya wakaaji wote. Olivier Kalimbiro anazania kuwa maandamano haya yakuwa yakilenga vitu vingine ila si kujengwa kwa barabara. Ameendelea kujulisha ya kuwa ni ya lazima sana watu hawa wakutane ili kuweza kuzungumza kuhusu maendeleo ya kudumu ya huko Kabare.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu kuna kwa radio na television Ngoma ya Kivu.